Kitendo cha kutokwa hedhi kwa mwanamke ni tukio ambalo ni la kawaida kwa kila yule mwanamke ambaye ameshapevuka, yupo katika umri wa uzazi. Lakini kutokana na mabadiliko ya kivichocheo, huwa wengine wanatokewa na maudhi mengi. Kuna wale ambao wanapata hali ya maziwa kuuma, kujaa, kuvimba, wengine anatengeneza wekundu. Kuna wale ambao wanapata ile hali ya hasira za hapa na pale. Kuna wale ambao maskini ya Mungu wanapata maumivu makali ya tumbo, aidha tumbo lote au chini ya kitovu. Lakini kuna wale ambao wanaharisha sana, wanatapika, na kuna wengine maskini inafikia hatua wanaumwa kabisa tumbo, yani na inafikia hatua wanalazwa kabisa. Yaani wanaugua kabisa, ni sawa na mtu anayeumwa ugonjwa mwingine kufikia hatua ya kulaza. Sasa hii si hali ambayo unatakiwa u-experience wewe mwanamke ukiwa unaingia hedhi kama hakuna shida yoyote. Lakini changamoto zipo nyingi sana, ila leo tutazungumzia ile hali ambayo huwa inawapata wanawake ya kuingia hedhi, anapata hedhi mzito yenye mabonge mabonge kama vile mapande ya nyama au mapande ya ini, au hedhi kama vile damu iliyoganda, mfano wa yule mtu aliyeharibikiwa ujauzito. Wapo wanawake wengi ambao wanatokewa na hii hali, lakini ni kwa sababu mbalimbali. Sasa leo nitakupa tips ambazo zitakuweza kukusaidia wewe uweze kuondokana na shida hii moja kwa moja. Jambo la kwanza, katika zile siku 5 au 7 za mwanzo unapokaribia hedhi au ukiwa hedhi, jitahidi sana kula vyakula ambavyo ni fresh, sana sana matunda ambaye yana uwepo wa kiwango kingi cha calcium, vitamin C pamoja na madini chuma, kwa sababu yatakwenda kusaidia hedhi yako isitoke yenye mabonge mabonge. Vyakula hivyo au matunda hayo ni kama vile zabibu, aina yoyote ile ya zabibu, iwe ni ile zabibu nyeusi ama zabibu ya njano, namaanisha zabibu mbichi ama zabibu mbivu, hata zile zabibu nyekundu. Lakini pia machungwa, machenza, mananasi, mapeas, lakini pia na tende. Tena tende ni kitu kizuri sana utakapokuwa unaanza kukitumia siku 3, 5 hadi 7 kabla ya kuingia hedhi au ukiwa hedhi. Hivi vitu vitasaidia sana hedhi yako ikijitengeneza isiwe ya mabonge mabonge, isiwe mzito. Lakini pia jitahidi wakati wa asubuhi unapoamka uwe unakunywa maji ya uvuguvugu ya kutosha. Yaani unapoamka pale pendelea kunywa maji ya uvuguvugu. Ni kawaida kwa mtu yeyote anapoamka kitu kizuri cha kuanza nacho ni kunywa maji. Lakini wewe unapokuwa ni mwanamke unakaribia hedhi, unajua kwamba sasa hivi zimebakia siku kadhaa niingie kwenye hedhi, labda ni siku 3 siku 4, basi anza kujijengea mfumo wa kuamka na kunywa glasi 2 au 3 za maji ya uvuguvugu. Itakusaidia sana. Lakini pia kitu kingine ni kwamba tangawizi. Tangawizi ni kitu ambacho ukiangalia ni cha kawaida, lakini kina uwezo mkubwa sana wa kutibia changamoto nyingi za tumbo kwa mwanamke. Sasa chemsha maziwa yako, alafu chukua tangawizi iliyosagwa, tangawizi kavu iliyosagwa, unaweza ukambatanisha na mdalasini au ikawa tu ni yenyewe, ukachanganya kwenye maziwa ya moto, yale maziwa fresh ukachemsha, alafu ukachanganya na unga wa tangawizi, ukawa unakunywa aidha usiku. Sana sana tumia usiku, ni mzuri sana. Kwa hiyo ile asubuhi unakunywa maji ya uvuguvugu, lakini usiku unakunywa maziwa ya moto ambayo umechanganya na unga wa tangawizi. Ukifanya hivi itakusaidia sana, hiyo hali itaondoka vizuri. Lakini pia kitu kingine ni kwamba jitahidi kuto kufanya kazi nzito siku za hedhi au unapokaribia hedhi. Hii ni kitu ambacho ni cha kawaida, lakini ukikizingatia ama ukikifuatilia ni kwamba kitakusaidia sana. Wanawake wengi wanapitia hiyo hali, lakini unakuta hakuna shida. Ni hali ambayo inajitokeza kwa sababu ya hali yake ya jinsi inavyojitengeneza hii hedhi. Kwa sababu kuna wengine wao wanadhani kwamba hedhi inatokana na lile yai ambalo halijarutubishwa, lakini ukweli si huo, kwa sababu yai lako mwanamke ni dogo, hata ile punje ya mbegu ya ulezi ni kubwa. Sasa kama ndivyo inavyolingana, haiwezi kuwa eti hilo ndo linalotengeneza hedhi ya siku 3 mpaka 5. Maana ni kwamba hedhi inatokana na damu yako, sehemu ya uchafu unaokuwa na kuanguka na kuanguka na kuta za mfuko wa uzazi. Kwa hiyo namna inavyojitengeneza ndipo inapatikanika yale mabonge. Kwa hiyo unapokuwa unafanya hivyo au unakula hivyo vyakula, vinasaidia ule utengenezaji wa ile damu ya hedhi iwe ni nyepesi, uweze kuepukana na hiyo hali ya kupata hedhi ya mabonge mabonge. Lakini pia kitu kingine ni kwamba jitahidi kutumia aloe vera. Aloe vera ukipata ile halisi ni mzuri sana. Kibandua ama ukakikwangua kwa juu, ukapata ile sehemu ya ndani nyeupe ile clear.
Kama uji uji wake, alafu ukachanganya na vijiko viwili vya asali, ukawa unakunywa. Ile inasaidia sana kuyeyusha sehemu ya hedhi ambayo inatoka kama mabonge mabonge au damu iliyoganda. Lakini pia kitu kingine ambacho unaweza kukifanya ni kufanya yoga. Yoga imesaidia sana hata kwa wale ambao wanakumbwa na shida ya maumivu ya tumbo wakati wa hedhi. Kwa hiyo sio maumivu tu, hata wale ambao wanapata hedhi mzito, hedhi mabonge mabonge, ukifanya yoga itasaidia sana, hasa hasa kipindi kile cha hedhi. Kwa sababu kuna wale ambao hawawezi kufanya meditation kulingana na mazingira ambayo wanaishi, kelele na nini, lakini fanya yoga. Kaa kitako, kunja miguu yako, tulia, fanya ile yoga halisi, itasaidia sana wewe kuondokana na hedhi ambayo ni yenye mabonge mabonge. Lakini pia jambo jingine, jitahidi kama unaweza fanya hip bath. Hip bath ni kile kitendo cha wewe kuandaa maji ya uvuguvugu kwenye beseni, ama kama una jakuzi nyumbani, basi ukaandaa maji ya uvuguvugu ukawa unakaa mle kwa takriban dakika 10 mpaka 15 kitako ukiwa umetulia. Ile inasaidia sana kuruhusu ule utengenezwaji wa hedhi iwe ni ya kawaida. Lakini pia jambo jingine, unapokuwa na hali hii kwamba ni hali ambayo inakutokea mara kwa mara, jitahidi ununue zile hot water bottle, zile chupa za mpira za kuhifadhia maji ya uvuguvugu. Kwa hiyo ukifikia kile kipindi cha hedhi, unaweka maji yako ya uvuguvugu, basi unaweka katika eneo la tumbo, unatulia au unakaa nayo kwa takriban dakika 15 mpaka 20. Kila baada ya masaa matatu unarudia hivyo, itakusaidia sana. Hautokuwa tena mhanga wa shida ya hedhi ya mabonge mabonge, hiyo hali itaisha. Lakini pia nikufahamishe, si kitu kizuri kuwa na hali hii kwa muda mrefu. Ukiona unafanya hayo lakini bado hali inaendelea, ni kwamba kunaweza kuwa kuna shida nyingine zaidi. Pengine inaweza ikawa ni tatizo ambalo labda ni uvimbe. Uvimbe kwenye kizazi ni moja ya kitu ambacho pia kinapelekea mwanamke kutokwa na hedhi ya mabonge mabonge, hedhi mzito. Inaweza kuwa ni hormone imbalance ambayo imekithiri, haiwezi kuondoshwa tu kwa kula tu vyakula hivyo. Ukiangalia huwezi kutumia kiwango cha matunda niliyotaja haya kwa pamoja ukijumuisha na hali ya upatikanaji. Maanake ni kwamba unahitaji kuonana na madaktari na wataalam wachunguze, waone ni kwa nini unapata hedhi ya namna hiyo, uweze kuhudumiwa haraka ili tu shida isije kuwa kubwa zaidi. Ningependa kufahamu wewe ni mmoja baina ya watu ambao unakumbwa na hii hali ya kupata hedhi mzito, na je, huwa unafanya njia gani baina ya hizi nilizozitaja kukusaidia ama kupata nafuu? Lakini pia ningependa kufahamu ni njia ipi ambayo unahisi kwako itakuwa rahisi baina ya hizo nne ambazo nimezitaja itakayoweza kukusaidia wewe ambayo unakumbwa na shida hiyo. Nitapitia comment. Asante.